Ujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tosi TV Network. Na tupo katika lesoni ya Bobea Andikoni ambayo ni ya miaka 19 mpaka miaka 35, na nipo naye kaka Sabato Njugulile, na mimi naitwa Baraka Tosi.
35. Naam.
Na kwa kweli tunapoanza somo la pili, hebu tupate ombi kwanza. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kuwa umeendelea kuwa mwema kwetu. Muda huu tunapojifunza neno hili, fungua akili zetu tuweze tukaelewa kile ambacho unahitaji kutufundisha katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Naam. Wiki iliyopita tuliangalia juu ya ahadi na tukajifunza kwamba hatuwezi tukajifunza kitabu cha Yeshua kabla hatujajifunza kitabu cha Mwanzo ambacho kinaeleza juu ya ahadi ambazo Ibrahimu alipewa.
Naam.
Na ahadi ambazo zinakuja kutimia baada ya miaka zaidi ya 400 kwa hawa wana wa Israel.
400
Na tunaona kabisa Musa amefariki na yupo Yoshua.
Yeshua.
Na yeye ndiye anaenda kuwasaidia wana wa Israel wakazitimize hizo ahadi ambazo walikuwa wameahidiwa tangu zamani kabisa kwa babu yao Ibrahim. Sasa tukija katika somo la juma hili, baada ya kujifunza juu ya masuala ya ahadi, somo la juma hili tunakuja kujikita vizuri kuangalia huyu Yoshua alikuwaje, huyu Yoshua aliupataje huu uongozi na uongozi wake ulikuwaje. Na kwa kweli ndipo ambapo tunakuja kuona namna au uhodari wa Yoshua. Somo la juma hili lina kichwa kinachosema masomo katika uongozi. Na tutajikita sana katika kuangazia katika kitabu cha Kutoka 17 fungu la 8 hadi la 16. Leo hii tumesikia kwamba kumekuwa na viongozi mbalimbali ambao ni mashuhuri. Tukianzia na akina Alexander Alexander the Great, yeah.
the Great.
Alexander mkuu, lakini tunakuja na akina Hitler, watu wakubwa sana ambao wametawala. Lakini tunakuja kuona wafalme kadha wa kadha ambao walitawala ulimwengu, akina Nebukadnezar na wengineo wengi sana. Lakini tunapoongelea juu ya uongozi, haitoshi tu kuwa kiongozi. Ni nini ambacho kinakuwa nyuma yako wewe kama kiongozi? Nini ambacho kinakusukuma na kukufanikisha ufanikishe huo uongozi wako? Na hapa ndipo ambapo tunaona kisa mashuhuri cha kiongozi Yoshua, kiongozi ambaye alipata uongozi kutoka kwa Musa. Na kwa kweli alikuwa ni msaidizi wa karibu sana wa Musa. Kwa hiyo tunapoongelea mitikasi na changamoto mbalimbali, changamoto ambazo Musa anazipitia, nilikuwa najifunza somo hili ya kwamba kulikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa na fikara kama za Musa alizokuwa anafikiri au matamanio ambayo Musa alikuwa nayo isipokuwa Yoshua. Yoshua alikuwa anaelewa nini ambacho Musa anakitamani kifanyike kwa wana wa Israel. Wengine walikuwa wanaona kama Musa ni kama mtu anayecheza, anayewapotezea muda. Tunaona kina Kora wakamletea shida Musa na watu kama hao. Lakini huyu Yoshua alikuwa kiongozi ambaye aliendelea kujifunza na kutamani kufanya kile ambacho Musa anatamani kufanya na ambacho kilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Lakini kitu kingine tunamuona Yoshua anaandaliwa tangu mwanzo. Yoshua amepitia katika changamoto za kutawaliwa na viongozi ambao walikuwa hawamjui Mungu. Lakini kwa hapa anaingia katika uongozi wa Mungu na anakuwa na imani kubwa pasipo kumfahamu Mungu sana kwa kipindi hicho, lakini ana imani kubwa kwa Mungu. Viongozi wenye hekima wanatoa pia muda wa kuwafundisha watu wengine. Hapa tunamuona Musa. Musa anatumia muda wake mwingi. Musa alifundishwa kwa miaka 40 na Mungu kule nyikani. Lakini tunamuona Yoshua anafundishwa kwa miaka 40 na Musa, kwa sababu alikuwa ni kati ya watu wa karibu sana wa Musa huyu Yoshua kwa muda wa miaka 40. Kwa hiyo alijifunza mengi kutoka kwa Musa, na haya yanamfanya awe kiongozi imara hata sasa.
Imara sana.
Katika hili somo tutajifunza zaidi kumfahamu huyu Yoshua, na tutakuwa na mada kadha wa kadha.
Yoshua.
Tutaangalia mada ya kiongozi hodari, lakini pia tutaangalia kutegemea uwezo wa Mungu, na kisha tutaangalia katika kamanda wa wokovu wetu, na mwisho kabisa tutaangalia uwezo wa Mungu na juhudi za kibinadamu. Sasa una kitu chochote cha kusema katika utangulizi, Bwana Sabato, kabla hatujaingia katika mada ya kwanza kabisa ambayo inasema kiongozi hodari?
La kusema kidogo vinaweza kuwa vingi, ila kwa sababu ya muda
Naam.
tumetoka kujifunza ahadi zilipotoka. Tumerudi nyuma kutoka kitabu cha Mwanzo kwa Abraham.
Mwanzo
Sasa hizi tunaenda kitabu cha Kutoka, kabla tujaanza kitabu halisi cha Yoshua. Fungu limeelekeza ni Kutoka 17, Kutoka 17
Fungu la 8 hadi
hadi 16.
16.
Pale tunapata kisa cha Musa na Yoshua kwamba ile vita ambayo Yoshua alipigana. Sasa somo linajengwa hapo katika muktadha wa kwanza kumuelewa huyu Yoshua anatokea wapi. Tumetoka kujifunza ahadi kupitia Abraham, sasa hivi tunajifunza huyu ni mtu gani tunaenda kujifunza kwa hili juma, ni sifa gani. Sasa hapa tunajifunza Yoshua na tunajifunza sifa za Musa. Nitasoma hapa kwenye aya, anasema kufuatia miaka yote 40 ya safari ndefu jangwani, Mungu alimwandaa Yoshua kwa vazi la uongozi ambalo angelivaa siku moja. Kwa kupitia kwa Musa, Yoshua anaandaliwa. Viongozi bora kama walivyosema kina Hitler huenda hawakuwa bora kwa sababu walishindwa kukaimisha uongozi wao kwa watu ambao walikuwa wanawafuata. Maana kama mfano Alexander Mkuu, baada ya kufa ufalme wake ukagawanyika kwa sababu huenda alikosa kuwa na mtu ambaye atarithi mikoba yake.
Uongozi wake ukagawanyika.
Kwa uongozi tunajifunza uongozi ila katika taswira ya kufanya kazi vyema zaidi. Kwa maana kwamba kiongozi bora lazima aandae watu. Unaandaje watu? Unawapa majukumu, kwa sababu tunasema kwenye ngazi za uongozi wajibu unabaki kule kule. Anayewajibika ni kiongozi, ila majukumu ndio unaanza kuyagawa kwa watu wa chini yako. Ndicho Musa alichokifanya kwa Yoshua miaka 40 akimwandaa kwa ajili ya kuwaongoza wana Israeli. Kwa tunajifunza saizi masomo ya uongozi, tunajifunza sifa za Yoshua, sifa za Musa, na tunafanyaje ili kuwa na uongozi bora katika mambo ambayo tunafanya. Kwa uongozi, kwa ufupi introduction iko hivyo, utangulizi. Asante.
Asante sana.
Naam.
Kiongozi hodari. Hapa tunamuona Yoshua. Na sifa ya kwanza ambayo tunamuona ni utii wake.
Ndio.
Na hii kinaonyesha kwamba kiongozi mzuri ni lazima awe mtii.
Mtii.
Na hili tunaliona sana unapokuwa jeshini. Jeshini, ili uonekane kwamba wewe ni mwanajeshi halisi, ni lazima uwe mtii sana.
Tii kila amri sana.
Yaani iwe ni firimbi, iwe ni nini, lazima utii. Kama wewe hauna utii, hautafaa kuwa jeshini. Na hapa tunawaona wana wa Israeli wamekutana na jeshi la Waamaleki. Na hawa Waamaleki ni watu ambao wanakuwa wa kwanza kupigana na wana wa Israeli.
Pigana. Sawa.
Katika vita hiyo tunamuona Musa, tunamuona Yoshua anatajwa kwa mara ya kwanza hapa katika Biblia, na anaelezwa ya kwamba Musa akamtuma Yoshua atangulie mbele aende akaliongoze jeshi kupigana.
Akamtuma.
Na Yoshua anapoenda kupigana anatii, yani anatii kwenda kupigana, na anaonyesha utii na ushujaa mkubwa kwa namna ambavyo anapokea hiyo mission ya kwenda kupigana, pasipo kusita, pasipo kuogopa, vitu kama hivyo. Lakini kitu kizuri zaidi tunamuona anakuwa na imani kubwa.
Kubwa.
Maanake sifa ya kwanza ni kutii, lakini sifa ya pili ni imani.
Ndio. Imani. Sawa sawa.
Lakini tunayaona haya hata kwenye kwa watu wasiokuwa na Mungu na wanafanikiwa.
Sana.
Unajua, ndio maana ile wanasema kwa nini watu wasio na Mungu wanafanikiwa? Ni kwa sababu wana imani na wanatii.
Sana.
Unaweza kukuta mtu hana Mungu lakini anawahi kuamka, anaenda kwenye kazi na ana imani kwamba kile anachokifanya atafanikiwa, na anakuwa resilient, yani manake hapotezi imani yake, anaendelea kuamini kile ambacho anakifanya.
Kiko sahihi. Atafanikiwa sana. Mm.
Sasa utofauti wa watu wa kidunia na watu wa Mungu ni kwamba imani yetu haitakiwi iwe katika tu kile tunachokifanya.
Mm. Mm. Kimoja sawa.
Lazima imani yetu iwe kwa Mungu, kwamba sisi tunaenda kupigana, yawezekana hatuna nguvu ya kutosha, lakini tunaamini Mungu atatuongoza.
Mm. Mm.
Na hii ndiyo iliyokuwa kwa wana wa Israel. Wana wa Israel walikuwa hawana uzoefu wa kupigana, wametoka utumwani, hawana uzoefu wa kupigana.
Wametoka utumwani. Ah.
Na Misri ilikuwa ni nchi kubwa isiyokuwa na vita vita, kwa sababu ilikuwa ina uwezo mkubwa wa kujisimamia. Kwa hiyo walikuwa hawana uzoefu, labda tungeweza kusema kwamba walikuwa wameingizwa kwenye jeshi la Misri waende wakapigane, lakini haikuwa hivyo.
Eh. Hapana. Haikuwa hivyo.
Lakini cha ajabu tunaona hawa watu ambao wameingia katika vita kwa mara ya kwanza kabisa wanaenda na wanapigana na Waamaleki, Waamaleki ambao walikuwa ni watu mashuhuri na wale waliokuwa wamezoea vita, lakini wanawashinda.
Kwanza. Mm. Mashuhuri sana. Mm.
Hili ni jambo ambalo linadhihirisha hata kwetu leo.
Mm.
Tutakuwa na vita nyingi ambazo tunapigana katika akili zetu, tutakuwa na changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu, lakini kama tutamweka Mungu mbele, kama imani yetu itabaki kuwa kwa Mungu na utii wetu utakuwa kwa yale yote ambayo Mungu ametupatia, hakika haijalishi hiyo vita itakuwa ngumu kiasi gani, tutaishinda.
Ndio. Mm. Ndio, sawa. Mm. Mm. Ndio.
Nini unacho cha kusema hapo bwana?
Ndio. Kuna kitu ambacho umekiongezea hapo kwamba hao Wakanani, Waamaleki walikuwa wanakaa Kanaani pia.
Mm.
Ni watu ambao licha ya kwamba Misri walikuwa wana nguvu, hawakuweza sana kuwazuia hawa Waamaleki.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kiasi gani Waamaleki walikuwa na nguvu pia. Kwa wanapigana na watu ambao hawana uzoefu na vita.
Mm.
Ila kuna kitu ambacho najifunza pia kwenye kiongozi hodari kwa maana kwamba huyo kiongozi, sifa za viongozi.
Mm.
Yoshua tumejifunza hapa saizi kwenye mada kwamba Yoshua yeye aliweza kupigana vita kwa nguvu akiwa shujaa. Musa akinyosha mikono juu, wanapigana kwa nguvu, na Biblia imeandika aliweza kupigana kwa jitihada zake zote.
Mm. Mm.
Ingawa katika kitabu hichi cha Kutoka 33 fungu la 12 ndasoma, Musa akamwambia Bwana, angalia wewe, no, ni fungu la 11, 33 fungu la 11 anasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Mm.
Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Hii ni taswira mpya ya majukumu alikuwa anapewa Yoshua pia.
Mm.
Hemani alikuwa anafanya kazi vitani, lakini pia kwenye hema. Sasa tumemnote Yoshua kwamba katika kila kazi alikuwa anapewa alikuwa ni mwaminifu, iwe kubwa vitani, iwe ndogo, maana alikuwa anafanya kazi pia hemani.
Mm. Iwe ndogo.
Sasa tunaweza kuwa tukawa tunachelewa sana kuchukua maamuzi muda mwingine, tukitamani vitu vikubwa sana.
Mm.
Ndio maana ili fungu la Marko, no, kuna ili fungu la Luka 16 fungu la 10, ukiwa mwaminifu kwenye mambo madogo utakuwa mwaminifu kwenye mambo makubwa pia.
Mm. Mm.
Hii inanifundisha kwamba kiongozi kama mimi Kristo mwenyewe inabidi niwe mwaminifu si kwenye mambo makubwa tu kwenye vita, bali hata kwenye mambo madogo ambayo nitapewa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo najifunza hicho kitu kwamba uaminifu, lakini pia Yoshua alikuwa mnyenyekevu sana kiasi kwamba alikuwa ni mzuri katika masuala alikuwa anafanya yote.
Asante sana.
Naam.
Tunaingia katika mada nyingine ambayo inasema kutegemea uwezo wa Mungu.
Mm.
Na hapa tunamuona Musa. Yoshua, tunaendelea na kisa hiki hiki cha Yoshua kupigana na Waamaleki, ambapo tunaona Musa anaenda kukaa mahali ambapo ananyenyua mikono.
Mm. Mm. Yeah.
Anapanda, tunaambiwa alipanda katika mlima, yani maanake yeye alikuwa anawatazama kwa chini wale wanaopiga vita, wanaopigana vita.
Kilima ya. Mm.
Na yeye akanyanyua mikono juu.
Mm.
Na kunyanyua mikono tunaambiwa kulikuwa kunaonyesha kwamba ni kutegemea uwezo wa Mungu.
Ishara Mungu.
Yaani Musa anasimama akiwa na mikono imenyenyuka juu.
Juu.
Sasa baadaye Musa anachoka na inabidi watu wengine waje wamsaidie, kwa sababu ilikuwa akishusha mikono wanapigwa, lakini akinyanyua mikono wanashinda.
Wasaidie. Wanapiga. Wanashinda.
Kwa hiyo ikabidi anyanyue mikono moja kwa moja.
Ndio.
Sasa najaribu kufikiria hii sayansi ya Mungu ni ajabu sana.
Ana
Kwanza sisi tukiambiwa tu wale wanaojitoa wanyoshe mikono, watu wananyosha, wanaanza kuombewa, lakini wanachoka, wanashusha.
mikono juu. Haya, wazito.
Lakini huyu tunaambiwa kwamba hii vita ilikuwa ni vita ambayo imechukua muda mrefu, maanake Musa alichoka sana.
Chukua muda mrefu.
Sasa baada ya kuchoka tunaona Haruni na Hur wakaja kumsaidia kumshika mikono.
Huri.
Nini ambacho kinatufundisha katika hiki kitu? Ni kwamba kuna nyakati ambapo hata uwe na imani na uwezo mkubwa kiasi gani, utahitaji watu ambao watakushika mkono, ambao watakusapoti, watakutia nguvu. Kuna nyakati ambapo hata watu wenye imani, labda kuna watu wengine wanasema wachungaji wao hawahitaji kuwa na marafiki, wao wanajitegemea wao wenyewe, wao wana imani wao wenyewe, huwa wanafika pointi ambayo wanahitaji maombi, wanachoka, wanatamani mtu awatie moyo.
Wanahitaji maombi pia.
Kwa hiyo unapopata muda fulani na ukikutana na mchungaji wako, mtie moyo. Kazi wanayokutana nayo ni kubwa. Najaribu kumfananisha na Musa. Musa anakutana na changamoto za wana wa Israeli kulaumu kila siku, na wengine wanataka hata kumpiga, lakini bado anatamani, anafurahi kuona kuna watu wako nyuma yake, akina Haruni, Hur, akina Yoshua, wanaweza wakamtia, wanamsapoti, wanamtia nguvu.
Msupport.
Kwa hiyo si mchungaji tu, hata kiongozi wako pale kanisani huenda anapitia changamoto kubwa, labda anasumbuliwa, labda kuna mitazamo fulani ambayo watu wengine hawaisapoti, japokuwa ni miema, mtie moyo.
Ndio.
Nadhani hiyo itakuwa ni jambo jema zaidi.
Naam.
Na ninachokiona zaidi ni kwamba Musa alikuwa ni mzee, lakini Haruni alikuwa ni kijana mwenye nguvu.
Kijana mwenye nguvu. Yeah.
Tunapoona Musa anamshikilia Yoshua, hii inamaanisha kwamba vijana wanaweza kufanya vizuri sana katika mambo wanayoyafanya, lakini wanahitaji nguvu ya wazee.
Yeah, kweli.
Waone wazee wanawasapoti, wazee wanawatia moyo, wanawaambia safi katika kile kitu ambacho wanakifanya.
Mawaidha.
Au kama wanapokosea basi wanaambiwa hapa umekosea, lakini kwa upendo.
Ndio.
Wazee wengi wanawadharau vijana, wanasema vijana wa siku hizi ni wahuni. Kila kijana wanayemuona wanaona ni muhuni. Hili jambo linawakatisha tamaa sana vijana. Kwa hiyo vijana wanaweza kufanya kazi vizuri, lakini kama wazee pia watasimama nyuma yao kuwasapoti na kuwatia moyo. Karibu Bwana Sabato.
Sehemu ya kutegemea uwezo wa Mungu ni Mungu anadhihirisha. Ni kwamba bana, Israeli bila mimi hawawezi. Na hii inafanya kazi yani katika pande zote. Mungu anatuhitaji uwezo wake uonekane kwetu sisi. Na sisi tunahitaji uwezo wake uonekane. Yani unamhitaji yeye pia na kuhitaji ili adhihirishe uwezo wake kwako. Kwa hiyo ni ukubali wa muhusika. Sasa hapa ninajifunza kitu kikubwa sana kwamba Yoshua mbali na kwamba alitumwa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani, akarudi na taarifa, yeye na Caleb. Alikuja na ile taarifa, wale 10 walikuja na taarifa za kuogofya. Ila yeye kwa kuwa anamtumainia Mungu kwamba Mungu aliyetoa Misri atawapatia ile nchi. Kwa aliamini kwamba katika kila vita ambayo watakuwa wanapigana Mungu atakuwa pamoja nao. Na ile inampatia Mungu nafasi ya kujidhihirisha, kuonesha uwezo wake. Yaani ni kitu ambacho kwake Mungu inampatia uwezo, nafasi kubwa ya yeye kujionesha. Yaani sasa ndo kwangu mimi inabidi kwenye maisha leo, changamoto unazopitia mpendwa mtazamaji, ni kwamba inabidi umwangalie yeye. Yaani inabidi ukubali uwezo wake uthibitike ndani yako. Tuna changamoto nyingi sana tunazipitia, vita, maisha, ila sasa inabidi sasa mimi mwenyewe kama mimi nimwangalie yeye uwezo wake kwamba ndiye atakayenifanya nini, atakayenifanikisha katika safari. Ndio maana kuna wakati fulani nilikuwa najiuliza kwa nini nilikuwa namwambia mara kwa mara usiogope katika Yoshua ile. Naambia usiogope, usiogope. Yaani ukisoma ile Yoshua 1 na tutasoma wiki ijayo huenda. Yoshua 1:6 mpaka 8. Anamwambia usiogope. Amemwambia mara kadhaa. Nimekuja kujifunza kwamba kumbe alikuwa anamwandaa katika kile kitu ambacho anaenda kukutana nacho mbele, ambacho ni kitu kikubwa sana. Kwa ni kitu ambacho anamwambia mimi ndiye nitakaye kuwarithisha ile nchi. Kwa maana kwamba wao wasiangalie tatizo watakalokumbana nalo, ila wamwangalie yeye. Kwa ninajifunza hilo pia, kumtegemea, kumwangalia Mungu.
Asante sana. Kuna mada nyingine inayosema kamanda wa wokovu wetu. Hapa tunamwona Yoshua akiwa anabadilishwa jina. Musa alifanya maamuzi makubwa. Akaamua mbadilishe Yoshua kutoka jina la Hoshea, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anaitwa Hoshea na baadaye akaitwa Yoshua. Na lilikuwa ni jina ambalo linafanana na lina maana ile ile ya kwamba Mungu ni wokovu au Mungu Ni ukombozi.
Kombozi.
Na tunaambiwa hili jina linafanana na lile lile jina la Yesu.
Yes, yeah. Yeshua.
Lakini tunaona mapito yao ni kwamba yanafanana. Na tunaona Yoshua anaenda kupigana na majitu makubwa ambayo yalikuwa ni watu wa Kanaani huko. Lakini tunamwona Yesu pia anakutana na majitu makubwa, lakini yeye majitu anayokutana nayo ni majitu yasiyoonekana, tunaambiwa hivyo kwamba huyu Yoshua alionekana akipigana na majitu yanayoonekana, physical things, lakini Yesu anapigana na vitu ambavyo ni vya kiroho, na tunamwona anakutana na majaribu wazi wazi ya shetani akiwa kule nyikani alikoenda na amefunga kwa siku 40.
Kiroho zaidi.
Tunamwona shetani anamjaribu akitamani asaliti ile kazi aliyotumwa kuja kuifanya, lakini Yesu anashinda kwa kumwambia imeandikwa. Na hili linatupatia nguvu kwamba kama tunahitaji kushinda, inahitaji tujifunze neno la Mungu, tuweze kulitumia hata pale ambapo majaribu yanakuja. Lakini si hivyo tu. Maisha ya Yoshua, namna alivyokuwa akipigana, namna alivyopita, yalikuwa yanadhihirisha pia Yesu atakavyopita pia akiwa hapa ulimwenguni. Na tunaambiwa jaribu kubwa ambalo Yesu alikutana nalo ni pale ambapo alikuwa anaelekea katika kufa pale msalabani. Na tunaambiwa Yesu alikuwa anaomba hata usiku mzima. Na alikuwa haombi tu hivi hivi, anaomba kwa kulia, lakini anawalilia wanadamu. Kuna kipindi mara fulani katika Mathayo 26 fungu la 38 akasema, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Ni kwa sababu ya dhambi zetu. Huyu ni Yoshua. Yoshua anakuwa kama kamanda, anaenda kuwapatia wokovu au ukombozi na kuwarithisha wana wa Israel. Vile vile Yesu Kristo anakuja kuonyesha wokovu na kuleta ushindi na ukombozi kwa wana wa Israel ambao tunao mpaka sasa. Nini ambacho unacho kuongezea hapo?
Cha kuongeza ni vitu viwili hapo, kwamba tunaona mfanano wa Yeshua Na Yesu.
na Yesu.
Kwamba yote yalikuwa na maana sawa, lakini pia kwa jinsi alivyoshinda Yesu, alivyoshinda, alishinda mapambano yake, alishinda kwanza kwa imeandikwa, kwa maana kwamba usomaji wa Biblia pale nyikani alipojaribiwa, lakini pia kwa maombi. Maombi ndio hii ambayo umeelezea pia masuala ya jasho, alikuwa na vita vya ndani kiasi kwamba jasho liligeuka kuwa nini?
Damu.
Kuwa damu. Waebrania 12 fungu la 4 inaelezea habari ya kumwaga jasho, kumwaga damu. Taisoma hiyo. Yaani ni kwamba hatujawahi kufika katika viwango ambavyo sisi wenyewe tunamwaga damu kiasi kwamba, ninaisoma hii Waebrania, kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 4 anasema, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Sasa hamjafanya vita hata kumwagika damu Mkishindana na dhambi. Yoshua alipigana vita na damu zilimwagika, Waisraeli walikuwa yeye kama kamanda wa damu zilimwagika. Yesu anakuja kupigana vita pia dhidi ya dhambi. Yeye pale kabla kwenda msalabani pale Getsemane, jasho ligeuka kuwa damu kiasi kwamba ikionyesha ni vita kiasi gani alikuwa anapigana ndani kwa ndani. Sasa kwenye ulimwengu wa leo ndio hicho ambacho tunakipitia pia. Kwa maana kwamba maisha tunapambana nayo yanatupelekea kufikiria kiasi kwamba tunapigana vita kiasi kwamba tunamwaga damu ndani kwa ndani. Na hapa ameeleza vizuri zaidi jinsi gani vita inavyoshindwa kwa usomaji wa Biblia, lakini pia kwa maombi. Maombi kwa wingi inasaidia sisi kushinda hiyo vita ambayo tunapigana nayo kwa ulimwengu wa leo. Naam.
Asante sana. Uwezo wa Mungu na juhudi za kibinadamu. Hii ni mada ya mwisho ambapo tunaona kwamba haya ni mambo mawili ambayo yanatakiwa yasitengane.
Yanafungamana.
Kinapokuwa kimoja, kingine kinaweza kuhafifika.
Kweli.
Kivipi? Kuna uwezo wa Mungu na juhudi za kibinadamu. Uwezo wa Mungu siku zote upo. Na upo kwa ajili ya yule ambaye atauhitaji na kuutumia.
Naam.
Lakini juhudi za binadamu zinaweza zikawepo au zisiwepo. Kwa hiyo kunapokuwa na uwezo wa Mungu tu, hamna juhudi za kibinadamu, hapo changamoto inatokea.
Nyingine tena.
Lakini pia kunapokuwa na juhudi za kibinadamu, yani hapo sasa ndio changamoto kubwa inayotokea. Ni bora hata ungekuwa uwezo tu wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo katika maisha yetu kuna kazi ambazo tunazo, kuna projects kadha wa kadha ambazo tunatakiwa tuzitimize, lakini hatutaweza kutimiza kwa juhudi zetu sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Ni lazima tuwe na uwezo wa Mungu ambao tukijumlisha na juhudi zetu basi tutafanikiwa. Na ndipo pale ambapo tunaona hata katika ile vita na Waamaleki kwamba Waamaleki wanaenda kupigana na Waisrael na Yoshua yuko mbele anaenda kuongoza vita. Tunafahamu kabisa kwamba Mungu yupo na atatufanikisha na atatushindia. Lakini ilihitajika juhudi za kibinadamu za kupigana. Lakini si hivyo tu, Musa anyanyue mikono.
Sawa kweli.
Ndio maana pale Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Tafuteni, bisheni
Yaani hauwezi ukafika tu mlangoni umekaa unaushangaa mlango unadhani utafunguliwa.
Utafunguliwa.
Hauwezi kufunguliwa. Lakini mpaka ukigonga ndipo pale ambapo mtu atafungua huo mlango. Kwa hiyo juhudi za kibinadamu ni muhimu sana katika kila nyanja ya mapambano yetu ambayo tunayo siku kwa siku. Musa aliponyanyua mikono alidhihirisha kwamba ubinadamu wetu unahitaji nguvu ya Mungu ili kufanikisha vita kushinda. Wana wa Israel nao walivyoenda kupigana, yani katika jeshi, yani upande wa jeshi, wanavyoenda kupigana, wao walikuwa wanadhihirisha pia juhudi zetu ni muhimu sana zikiunganishwa na uwezo wa Mungu ili tuweze kushinda, kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo hata kuwapiga tu wale watu, hata wale wana wa Israel wakina Yoshua wasiende hata kupigana.
Kweli.
Lakini Mungu alihitaji wao pia waonyeshe juhudi za kibinadamu katika kupigana vita hiyo. Kwa kweli kiongozi mwema ni yule ambaye anaombea jeshi lake. Tunamuona Musa akilifanya hili swala vizuri kabisa.
Musa.
Kwa hiyo hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji, kama wewe ni kiongozi na una watu unawaongoza, hakikisha unawaombea, kwa sababu hiyo ndiyo juhudi au maumivu ya kibinadamu ambayo yanadhihirisha unahitaji nguvu ya Mungu, na ndicho ambacho hata Yesu alikifanya. Aliomba usiku kucha akiwaombea wanadamu, kwa sababu yeye alikuwa hana dhambi, lakini aliwaombea usiku kucha na mchana ili wanadamu wasamehewe dhambi.
Yeah, kweli.
Tunapoenda kumaliza kabisa, kwa sababu muda wetu umeenda, ni nini ambacho unaweza ukakisema kaka Sabato hapo?
Hapa ninachosema ni kwamba kwa haraka, sala na kazi. Kazi na sala. Kwa maana kwamba tunabidi tumtegemee Mungu. Mungu naye tukimtegemeza Mungu, Mungu atatusaidia. Lakini pia mwisho kabisa kusema kwamba tunahitaji kuwa waaminifu, tunahitaji kuwa wanyenyekevu, wachapakazi, Na hodari. Kama viongozi inabidi tuandae watu ambao watarithi nafasi yetu ikiwa sisi hatupo.
Amen.
Kwa ufupi naweza kusema hivyo.
Basi sisi hatuna la ziada. Huu ndio mwisho wa somo letu katika juma hili. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Baraka Tosi, lakini na kaka Sabato Njukulile. Karibu kwa ombi kaka Sabato.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa mjadala huu. Tunakushukuru kwa kuwa mapenzi yako kwetu ni makubwa kiasi kwamba umeweza kutufunulia siri za awali. Nasi kwa leo tunakitamani sana mambo haya yaweze kutupata sisi. Tunaomba Roho wako mwema tufundishe kuyaishi maneno haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeamini, amina.
Amen. Basi ikiwa hizi video zinakubariki na kukutia nguvu, kumbuka kugusa neno subscribe hapa chini, lakini pia gusa alama ya kengele. Lakini pia kumbuka kushiriki au kushare video hii na watu wengine ili waweze kubarikiwa. Mungu akubariki sana. Tukutane tena hapa hapa Tosi TV Network. Asante.
Amina.